Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu nikusogezea dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele, Bizman na kuweka safi kabisa. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na mateka wanane wa Israeli wanaotakiwa kuachiliwa katika awamu ya kwanza wamefariki dunia. Israeli inasema mateka wanane kati ya wale 26 waliosalia wanaotakiwa kuachiliwa na Hamas wakati wa awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano kule Gaza wamefariki dunia. Msemaji wa serikali David Mencer aliwaambia waandishi wa habari kuwa Israeli imepokea orodha kutoka kwa kundi la wapiganaji wa Palestina usiku kucha ambayo ilitoa taarifa kuhusu hali ya mateka hao. Orodha kutoka kwa Hamas inalingana na ujasusi wa Israeli. Kwa hivyo naweza kuwafahamisha kwamba wanane wameuawa na Hamas, alisema, bila kuwataja familia hizo zimefahamishwa kuhusu hali ya jamaa zao. Wanawake 7 tayari wameachiliwa wakiwa hai kwa mabadilishano ya zaidi ya wafungwa wapatao 290 wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israeli tangu usitishaji wa mapigano uanze tarehe 19 Januari. Siku ya Jumapili usiku, ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ilitangaza Hamas imekubali kuwaachilia raia wa kike Arbel Yehud, mwanajeshi wa kike Agam Berger na mateka mwingine mmoja siku ya Alhamisi. Mateka wengine watatu wangeachiliwa na kundi la siku ya Jumamosi, alisema. Jeshi la Israeli lilianzisha kampeni ya kuiangamiza Hamas kujibu shambulizi la kuvuka mpaka ambalo alijawahi kutokea tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, ambapo takribani watu wapatao 1200 waliuawa na 251 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 47,310 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Israeli inasema 87 kati ya mateka hao wamesalia utumwani, 34 kati yao wakidhaniwa kuwa wamefariki dunia. Aidha, kuna Waisraeli watatu waliotekwa nyara kabla ya vita, mmoja wao amefariki dunia. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ule mzozo ambao umekuwa ni wa muda mrefu kule Gaza kati ya Israeli lakini pia na Hamas. Sasa kuna taarifa ambayo inazungumza kwamba kuna mateka ambao wapatao 8 wa Kiisraeli ambao walitakiwa kuachiwa kwa awamu ya kwanza. Inasemekana kwamba amefariki dunia. So hii ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeendelea kuripotiwa kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu sasa hivi Israel na Hamas wamefikia hatua ya kusitisha yale mapigano ambayo yalidumu kwa muda mrefu, na tumeona watu mbalimbali, nchi mbalimbali zikiingilia kati na kutafuta suluhu kati ya mataifa haya hapa ambayo yamekuwa katika ule mzozo wa kimipaka kwa muda mrefu sana. Bado endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel tukusogezea yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuandikwa kupitia maeneo mbalimbali.